Umeenda kwa mwanamume vizuri, umefika, pengine hukupata chenye ulikuwa unatarajia. Sasa imebidi umeanza scandal kwenye flat ama kwenye neighborhood ama kwenye estate, umeanza scandal, oh, amenirape, because you didn't get what you want. We women are capable of that too. Ama hatuko capable kufanya kitu kama hiyo? We are very capable, very very capable. We've done it. Women have done it so many times. So musitoke hapa acting all angelic and all that shit. Wanawake, penye tunakosea to acknowledge tunakosea, penye tuko sawa tuko sawa. But sahi there is too much. Kila mtu ako na opinion, kila mtu ako na opinion, kila mtu ako na opinion. Opinion for who? Let us teach each other. Unajua kuna situations zingine, aya, umeenda date na mtu pengine amekudrug, sawa, umefika mahali hata hotelini, ukionekana wewe mwanamke umebebwa hivi hotelini, umelala kabisa, umebleki, unaingizwa hotelini na watu kama 10. Trust me, they have codes kwa hoteli, they can do something. But sasa wewe unaingia hotelini kama jibabe fulani hivi, uko all lovey-dovey na mwanamume, mnashikana shikana, mnarambana rambana, mnafanyana fanyana nini, mpaka reception mwenyewe inabidi anaudhika, anawaambia, "Hey, take it down the notch, it's not allowed, wait till you get to your room." Kisha wewe unatoka unasema umerepiwa. Like really, if I was the reception, my friend, hawezi nichezea akili. So kuna situations zingine we put ourselves in, we don't find ourselves in it. Kuna zile zenye I found myself in a situation where they had me, I was very sober, they did this and this to me. That's a victim. But you are all having fun together and doing this and this and this. Sawa, another situation. Do this. You want to go drink what people have to offer, free drinks. Kwa sababu Nairobi ladies, it's all about the fun. It's all about having fun. It's all about let's go out there, let's take snapshots kama ni nini hizo mnaziita, kama ni nini, Insta stories. Let's go do it. Let's slay, mama. Let's go. You know? It's all about that. Sawa. But hata kama unajijua you're all about that, make sure you have money in your purse. Don't go out if you don't even have one shilling, women. Sasa hizi ndo zile tunajiweka, si tunajipata, tunajiweka kwenye hizi situations. Wewe hauna hata one bob kwenye mkoba, hauna hata shilingi moja kwenye mkoba wako, watoka waenda kwa kuwa mwanamume amekuita mkalewe, waenda mpaka klabu tu, mwanamume amekutumia pesa ya Uber, ama mwingine hata kutumia pesa ya Uber, atakwambia ukifika niite nje nitakuja kulipa Uber. Uko na insurance gani wewe ya kurudi kwako? Unajua, haya, mwanamume ashatoka nje, ashakulipia Uber, mmerudi ndani ya club, mmeanza kunywa, mmekunywa, mmekunywa, imefika time unataka kwenda zako nyumbani, mwanamume anakwambia no, we'll go together. Unamhepa vipi? Wamhepa vipi mama? Make sure ukiamua ugwiji hapa mjini, wenda kunywa mwanamume, wenda kumchuna mwanamume, wewe umejihakikisha mimi ni bingwa wa pombe. Make sure una pesa kwenye mkoba, una pesa kwenye simu ambao utajua hichi kipesa changu mimi nikimalizana na huyu mwanamume sijisikii kwenda naye. Wacheni niwaambie, this us women, the minute we leave the house huwa tushajua we want to sleep with this man, we don't want to sleep with this man. Let me give you a secret into a woman's life. A woman, the minute she was dressing up, getting ready, leaving the house, she already knew what she wanted. Either to come and drink your alcohol and run away, either to come and go to bed with you, either not to go to bed with you, either, mwanamke huwa ashapanga kila kitu. So wanaume, msijione huwa mko ahead of the plan. These women already know if they want to sleep with you or not. Okay. Sasa wewe kama mwanamke unajua wazi, mimi huyu jamaa mimi sijisikii naye, lakini nimeboeka kwa nyumba, I wanna go out na naenda kumkunywa. What do you do? Make sure uko na akiba kwenye mkoba, dadangu.
Akiba, starehe gharama, jigharamishe. Kuwa na akiba yako mkobani, eh? Ushaenda ushamkunywa, ushamkula hapo, ushapiga Snapchat zako. Si wewe wataka kutufurahisha sisi kwenye Instagram? Ushafanya mambo yako ya kwenye Instagram, ushajua mafollowers kule Instagram leo watabambika. Fanya nini? Una kama 500 yako, 700, depending on where you live. Una kipesa chako mkobani, hepa mama, utalipa Uber yako mwenyewe, hepa. Ushasikia? Lakini sasa we huna pesa, wanzaje kuhepa? Utahepa na miguu? Ha! Hey, kichekesho, utahepa na miguu? Hautaweza kuhepa. So unajua vitu vingine ni tactics, vitu zingine ni akili. Use your brains bana, wanawake. Some things we can control, some things we can avoid. There's so many things we can avoid. We are vulnerable, we are very vulnerable people. And us being vulnerable people, obviously there's so many men out there, hata other women, that are just waiting to prey on us. Even other women are bad too. Jana niliona video ingine kwa Facebook. Sijui watu wametukanana kwa groups, hizi lives za hizi groups. Watu wameingia wametukanana, wametukanana. Si mademu wamechukua majamaa wakamwendea dem fulani hapo wakaanza kumchapa. Madem kabisa wamechukua wanaume wamepeleka kwa nyumba ya mwanamke, wameanza kumchapa, wamempiga. Maskini dem alikuwa na boyfriend wake, ni wakati wa alfajiri alfajiri, she wasn't even well dressed, and then these women were recording that girl being beaten by the men they took there to beat her. And then we're saying men are bad. Are we saying men are bad? Human beings are bad. Binadamu sisi wote ni wabaya. What a man can do, a woman can do. If a man can kill a woman, can't a woman kill a man? It's there, these things are there. Sisi wanaume, wanawake pia ni mahasidi wa wanawake wengine. Sasa muna support issue kama hiyo, badala kweli museme jamanini, we are becoming too loose. I gave a story on my Instagram juzi. Me, I have my squad that we meet up, we sit down, we chew. When you chew, they'll sit down there, they'll drink. But it will depend kama ni kwangu ama at another friend's house. And mind you, my friends, me and my friends, like, we're very mature people. Like, you can come with your girlfriend, you can come with your boyfriend. It's just a chill out session. So me wanna chew. Like, most of the friends, they chew. There's like maybe one or two that don't chew. So there was a time we were meeting up, yeah? We were meeting up, we sat down. We normally meet up like on a Saturday hivi. We kesha the whole night mpaka the next day, maybe saa 6, saa 7, maybe saa 9, depending na party itaisha saa ngapi. So tumekaa tunachew, tunachew, and then this issue came up that so I was like, so one of our friends was like, oh, so I went on a date and this, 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 it was so nice, da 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 da. But sikujifeel na huyo mwanamume. And I'm like, so like, haujifeel na huyu mwanamume, why did you have to go through all that, sit down and talk to him? Why did you have to laugh? You know me, I don't have the energy to do all that shit. Mimi, I come meet you, haunibambi, haunibambi saa hiyo hiyo, I'm like, yo, it was good meeting you, but haunigongi mshipa, yani haunipigishi mshipa, mshipa haunipumi. Ushaelewa? So I'm like, okay, it's not working. Pale pale, I don't have to tolerate you. And so the guys were like, no, Sabrina, but most of the women do it, mostly in Nairobi. You know how food is expensive and all that. And one guy was like, at abroad, women do the same thing because going on dates gives you free food, free alcohol. Yes, it gives you that, but yo, the energy, si afadhali nipike tu mboga na ugali nikule. The energy of dressing up, going all the way to this restaurant, sitting down and eating with a guy that you don't even enjoy his company.
It's too much work for me. So it was like a conversation and like, yeah, ilikuwa imeshika moto, like hawa wanaoppose, hawa wanasema this and this. And then the guys were like, "Sabrina, sahii tumefika ni saa ngapi?" And I'm like, "Sahii ni saa 6." And they were like, "Wataka tuite madem sahii na wafike paka hapa?" Okay, wacha nianze kuambia hivi. Kikao kilikuwa kwangu. Kwangu ni mbali sana sana na Nairobi. I live in the outskirts of Nairobi. Kwangu ni mbali na Nairobi. Kwangu ni wapi? Ni mbali na Nairobi. So these dudes, each one of them call a chick. "Kujeni, ah, sijui we are sleeping," and the phone is in loudspeaker, eh? "Oh, tumelala." Yani unasikia sauti ya dem kabisa amelala. "Tumelala, sijui nini nini." And I'm like, "Okay, sawa, cool. They're sleeping. They won't come." "Ah, we tutakulipia Uber kuja, alafu kurudi tutarudi tu pamoja, sijui baby, sijui nini nini." Kidogo kidogo wametumiwa pin. Trust me, 40 minutes ni nyingi. The first one arrived. The second one arrived. These are different Ubers. The third one arrived. Okay, my house, it's not in an apartment. Sawa. Like the guts these girls had to follow these guys. Sawa, hata kama ni jamaa mmekuwa mkidinyana a couple of times. But the location, it's so far away. The time ni saa 6, ni past midnight. The transport ni Uber. How many risks are you taking? Imagine uje hawa majamaa wangekuwa wamewapangia kitu ingine other than that, ama nyumba ingekuwa ni ya jamaa. Hapo ndo huwa turn of events zinatokea. Leo nyumba ni yangu Sabrina, ama nyumba ni ya dem best yetu mwingine. What if kesho nyumba ni just boys and you three girls come there? Imagine we were like seven people. It was like me, I was a couple already in the home, and then there were like two girls, and then there were like three guys. Sasa imagine if this whole crowd we were guys, and then nyio mademu watatu ndo mmefika, mumeslay. I don't get where they got the time to slay, kwa sababu they got there in time, on time. They were ready, they had makeup, they were looking all sharp and good and sexy. So nilikuwa zile za like, okay, imagine, just imagine kama nyumba ingekuwa ni maboys only. And these girls didn't even know they were coming kwangu ama kwa nani ama kwa nani. Wameitwa tu na jamaa, wameambiwa kuja, we are chilling, we are chewing. Haujui hata we ni kina nani. Je, kama umepangiwa? Sasa you see a situation like that you could have avoided. Ungerudi tu kwa kitanda ulale useme, "No, next time, next time niambie mapema." Unajua, next time niambie mapema nikuje. Mademu wamefika, wamekaa, wameanza kuchew saa 6 za usiku. Yaani mtu anaanza gat saa 6 za usiku. That is where you will know we Nairobi women are very idle and loose and available. We are available. Nani uingia tu mahali hivi akaanza kushika gat, akaanza kuchana saa 6 usiku? Huyo ni mratchet. Ukiona mwanamke kama huyo, jua tu huyu mwanamke ni mratchet, ni chokora. Mwanamke saa 6 za usiku unaingia kwenye kikao cha watu, drink ni sawa, drink it's acceptable, mtu anaweza anza kudrink, but wewe binadamu ulikuwa umelala, unaamka saa 6 za usiku, unapaka makeup, unavaa nguo, unaingia kwa Uber na mtu humjui, unakuja to a location you don't know. Hey my friend, alafu unakaa unaanza kuchana miraa si yako. Mwanzo uchungu wangu zaidi ni kwamba miraa ilikuwa si yao. Okay. Miraa ilikuwa si yao, but that's also another point. That is why wanawake tunaambiwa we are loose. Imagine a picture like that. Sisi wanawake wenyewe we were embarrassed. Let me put it that way, ndo itaingia kwenye vichwa zenu. As women that were there, that it was my house, I was embarrassed. It was very loose and they were very available after midnight. He, hata kama ni kutafuta do mazee.
Na unajua, au unajua kuna mtu atakuita, utajua hii ni do naenda kupata. But kuna mtu atakuita, unajua tu this is fun. But why waste your energy on fun? Can't you do other things? Are there no other things that people can do, women can do, other than just fun? Fun? What is fun? What is fun? Drinking people's alcohol for free. Going on dates and eating people's food and alcohol for free. For free food. That is fun. No, that is not fun to me. And some other grown-ass women, that is not fun. Fun is when I have made my money, I have sweated. Ile sweat yangu nimesweat. Nimeitwa mama ntilie, nimeitwa mambo mingi, lakini trust me, kale kapesa kangu siku nitatoka nako. Ile kusumbua nitasumbua. Ile shida nitakozuko nje. Hata mwanamume akiona hivi anasema yenyewe, achaneni tu na huyo dem. Just leave that one alone. It's not that I'm not beautiful, I'm very beautiful. But unajua, the money you have that you made yourself, you don't have to be a CEO. You don't have to work in an office to make money. You don't have to sell pussy to make money. There's so many ways you can make money and do things for yourself and actually enjoy yourself and actually have fun. Hii fun ya kila siku, fun ya kila siku, unapata mademo wako out kila siku, ndio hao, we are drinking, we are having fun. You've posted, you're drinking. If I want to drink, I'll buy my whiskey in the house and drink every day. But then I'll turn into an alcoholic, and that's what I don't want. Why not just go out and drink once in a while with my own money, have fun? If a man wants to offer me a drink, who am I to say no? Who am I to say no? I am beautiful. Me, I can't. I normally go to restaurants by myself, but nikifika, I don't even get to pay the bill. I don't. And si kwamba najisifu, no. Ni kwa sababu hata ukifika pale mahali, mtu amekuona, anakuita, "Oh, come join me." No, I want to be alone. The reason I'm here is because I want to be fucking alone. I want to forget my house. I'm tired of my house. Now I'm out here. I want to be alone. I want to be alone. I don't want to join you. No, thank you. You know, no, join me. No, thank you, thank you, thank you. When they're leaving, they're like, "Okay, you didn't join us? Here, we're paying your bill." Oh, thank you for that. But you know you didn't have to. But thank you. Who am I to say no to a gentleman? You know, kuna situations we women put ourselves in kwa sababu ya kanja fulani, katamaa fulani, ka pressure fulani, ka social media, tunajiweka kwenye ma situations zingine hatufai kuwa. Sasa let me ask you, let's go back to and refer to my story. Hawa mademu watatu wangekuja wapate nyumba imejaa wahuni, waaktiwe, eh? Kesho ndio hao wameenda kupost, ndio hao wamepata support sijui wapi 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 wapi, wamepata masupport kibao, eh? These guys that we were with, trust me, ni watu wenye kuheshimika, watu wenye makazi zao. Kesho watu kwa sababu ya hiyo scandal, watu wameanza kuwekwa kwenye social media, watu wamepoteza job, watu wamepoteza familia, wamepoteza reputation. But who put themselves in that situation? Obviously, umeambiwa we are somewhere, we are in a house, we are drinking and chewing miraa. These men are already intoxicated. Mbona ujipeleke? Hata swara ajipeleke kwa simba hivyo jamani. Swara mpaka afukuzwe kidogo. Ha! You know why? Let me tell you. Unajua kwa nini wanaume wanaitwa mafisi? Fisi ula nini? Ushaona fisi akafukuza swara? Ama akafukuza li buffalo ama likudu akalifukuza mpaka akalipata. Fisi na miguu yake ya nyuma mifupi. Fisi hula mizoga.
Ukisikia mwanamume ni fisi, jua kila kitu anachokula ni mizoga, ni hawa loose women, loose available women. Huwezi pambana na fisi, wewe ni swara, lazima akukimbize. Masimba ndo ukimbizana na wanawake, mafisi ukula mizoga. Ndo ukaona hawa mafisi kisha wanakuja wanaharibia jina wanawake wote, wanaharibiwa jina. Wanawake sisi wote tushaharibiwa jina. Sisi wote we are loose, we are available, we are nonsense. Sisi wote we are that, kwa sababu wamezoea kula mizoga. Mzoga utakimbia, mzoga utaupata pale pale, ukienda ukirudi mzoga umekufa, manake uko pale pale. Fisi ndo huyo anaunyapilia. So it's the same thing. Women, let us stop being available, too available for what, for why? Let's stop. Let's stop being too available, too loose. Make a man at least work for it. Hata kama baadaye mtaenda mtadinyana, obviously the end of it ni kudinyana. The minute mnaanza kutongozana, the minute unachekea chekea jamaa, it's one thing. You have feelings for him, you're gonna fuck him or you're not. So hakuna point ya kulead mwanamume on. Stop leading men on. Alafu the minute wanataka kukula, it's the minute you say no. Wakati ushamfikisha mwanamume to 90%, ako ashajichaji 90%, ndio yeye ajitia, oh no, no, sitaki, sitaki. Why? Why? It doesn't make sense. Kabisa. Kabisa. Please, women, tujue chenye tunafanya. If you are, sasa unapata demu wa 23 years, 22 years, unataka kwenda kutease a grown ass man. Nyi wenye kupenda, we are into older matured men. Sawa, you've teased that man, umemfikisha hiyo 90%. What do you expect next? What will happen next? Tayari mko kwa room. Unajua situation zingine tusijieke ndani alafu tuanze kublame watu. Sisi wanawake pia tuna rape wanaume. Cases have been there. Cases have been there. But inachukuliwa too lightly. Empowerment, we as women, if we want to empower other women, let us empower other women. Let us teach them the ropes. Let us teach them how to live. They chose the streets. The streets chose them. Let us teach them how it's done in the streets. That's empowerment. Empowerment si lazima ukuje sijui tufundishane biashara, sijui tufundishane nini, sijui unajua, that is not the only empowerment women can do to each other. Empowerment ni kuchanuana akili kivyo vyote, ni streetwise, ni bookwise, ni biashara wise, ni wanaume wise. Wanaume pia sahii ni trend kwa wanawake, it's a trend. So tuchanuane hata kama ni kwa wanaume. Unajua, si ati kila siku women empowerment, tuna empower nini? What is the best empowerment you have ever done for each other? Other than being feminist and being overprotective and over offensive about everything that is said. Let's not be over offensive. It's happening. It's really happening in Nairobi. Women are becoming very loose. Mwataka kuniambia the lives we are living now, we as women, did our mothers live that life? Did our mothers dress up and go out to meet strangers? Kitambo tulikuwa tunaambiwa don't talk to a stranger, don't go in a stranger's car. Sahi maisha yamebadilika. We actually talk to a stranger on a phone mpaka tunaenda tuna meet. The only cars we get into are for strangers. These Ubers we get into, they're for strangers. So we're more vulnerable right now. Let's talk about it. Tusikae tukidanganyana. Wazazi wetu, wamama zetu hawangefanya vitu zaidi.
Mama zetu sahii mwambie, hebu toa mama yako ushago. Kama mama yako ni wa ushago, mtoe ushago, mwambie ukifika nitakuitishia Uber. Usikie vile utaambiwa, Uber ni nani? Huyu mtu ni nani? Nimekaa naye kwa gari simjui. They still have that. Let us have that. And for those that we have our principles zenye tumekopi kwa wazazi wetu, kwa wazee, zile principles zetu kama wanawake, let us encrypt them to this younger generation of women. Let us encrypt that knowledge, those principles, that wisdom. Let's encrypt it to them. Wasifanye tu vitu wenye wanaona mapoko wanafanya kwa Instagram, kwa social media. Let them not copy just that. Let us tell them how it's done, why they do it, why they have to do it, why they don't have to do this and this. Tuwachanue. Si tuwa defend. Why are we defending them? Would you defend your daughter if your daughter today told you, "I've met this guy on Instagram, I'm going out to meet him"? Utamwambia sawa, go. If anything bad happens to you, we'll be here to defend you. So you're gonna wait paka damage is done. That's when you start defending people. Let us avoid that damage before it's done. Let us teach our women, our young women, how it should be done before it actually happens. Ikifanyika imefanyika. Unajua zile situations zenye hatuwezi control, sawa, but situations kama hizi zingine tunaweza control. Hapa nje wanatuchafulia wanawake wote majina, mpaka mafisi wanaweza kaa tu mahali waseme all the Nairobi women are loose. Aya, sawa, mshatutukanisha sisi wote, lakini mafisi wamekula tu mizoga, wamekula mizoga. Hamwezi kula swara mafisi, ati swara yuko hai wakimbia fresh, hamwezi. Kwa hivyo wanawake tujiangalie pia sisi tabia zetu, sisi pia tuna ila ndo tunafanya mpaka wanaume wanaweza kukaa wakatudiscuss namna kama hiyo, kwa sababu tuna ila. We have the power, we can control everything, we can control some situations that we don't have to be in. We don't have to cry victim every time. We don't imagine. That's all for today. If you have something to ask, if you have something to tell me, please comment, like, share, whatever. Subscribe. Hata nimechoka akili leo, mmenichosha akili. I love you guys so much. Don't forget to subscribe. Don't forget to share. Na kama mko na opinion yoyote about the topic I have discussed, down below, comment. But other than that, no opinion of you on me needed. Huh? Ah, sijaisema vizuri hiyo statement. Opinion yako kunihusu mimi haihitajiki kabisa. I love you guys so much.